Ama inatoka huko Kenya. Sasa kwingineko bwana Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema watumishi wa umma wanatakiwa kuacha tabia ya urasimu kazini, mambo ambayo yanachelewesha uwekezaji.
Ndio.
Na amesema mkoa wa Pwani bwana ni eneo lenye fursa uwekezaji, hivyo mambo hayo yasipofanyiwa kazi na watumishi yanawavutia wawekezaji kuwekeza kwa wingi. Sawa bwana, kama yasipofanywa mambo hayo. Bashungwa amesema hayo bwana alipokuwa akizungumza na watumishi na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Pwani walioshiriki bwana katika kikao kabla ya kuanza ziara ya kikazi ambayo anaifanya katika mkoa wa Pwani huo, akianza katika wilaya ya Kibaha. Sasa nawaambia bwana waache urasimu. Na akizungumza na wananchi katika maeneo tofauti tofauti ya wilaya hiyo, amesema serikali inaendelea na maboresho kwenye barabara kwa kuzingatia bwana na kuzijenga katika kiwango cha changarawe na lami na kutenga fedha kupitia bajeti zake. Lakini inaonekana kuna baadhi ya watumishi mambo ambayo wanayafanya ndio napelekea wakati mwingine kukosa wawekezaji, lakini pia mambo kutokwenda vizuri. Kwa hiyo bwana, mwambie watumishi wakati mwingine
Sasa unajua mimi moja kati ya mambo ambayo unajua kuna vitu vipasi kusikika nchini. Yaani sasa sana kwako wewe hapo Lupokela, kuna vitu sasa hivi sitarajii nivisikie kwako.
Ndio.
Kwa mfano sitarajii nisikie kwamba umetambaa chini umechafua nguo.
Ndio.
Yaani umetambaa ukachafua nguo alafu mzazi wako anakuchapa. Yaani hapo ulipo yani. Au umeenda umekalia matope alafu ukaenda ukakaa kwenye kitanda. Unaelewa? Yaani sitarajii nisikie masuala ya utoto utoto kwako. Sawa.
Kweli.
Sasa hivi natarajia uniambie bwana,
Iko hivi hivi hivi.
mimi na mpango wa kufungua radio yangu.
Ndio.
Nina mpango wa kuweka uwekezaji sehemu fulani. Nina mpango wa kuongeza masters.
Ni kweli. Yani
Yani kuna story katika stage ulionayo wewe Lupokela.
inabidi nizizungumze.
Sipasi kusikia wewe unazungumzia unataka magari ya kuchezea ya watoto nini.
Bwana mimi nataka nitengeneze gari la udongo. So story zangu hizo mimi.
Yaani kwa sasa ya upasi kuna nini? Sasa kwa nchi kama Tanzania ambayo inahitaji kwenda kwenye uchumi wa kati, tulishafika sijui mambo yameendaje. Au kama kuvuka uchumi wa kati. Yaani upasi kusikia hizi story of course. Yaani kwamba eti kuna watu wakwamisha uwekezaji.
Kweli. Bwana wanakwamisha
Yaani hizi sio story za kupiga sasa hizi. Hizi sasa hivi hizi ni mambo yani ni mambo ya kuzungumzia masuala mengine mazito sana.
au kuchukua hatua.
Yaani hii hapa kwa mfano mimi ningekuwa waziri, mimi nisingesema hadharani, nisingesema, mimi ningefanya hivi.
Okay.
Bwana samahani, hapa nani anakwamisha uwekezaji? Mheshimiwa, unamwona yule anahusika na vibali.
Ndio anakwamisha bwana.
Yule pale anahusika na vibali, yule watu wanafika pale. Mimi hata sijui, nadhani hata nitasema mbele ya vyombo vya nani vya habari hivi. Mimi namchomoa, naambia bwana sikiza. Weka pembeni.
Yaani tayari unachukua
Weka pembeni. Yaani si nitamtumia yule kama news source.
moja kwa moja. Okay.
Mwingine nani? Mheshimiwa.
Mtu fulani.
Ukipita pale nako kuna nini sijui ni ofisi ya mkaguzi ni nini? Kwa nini? Pale bwana ana faili la mwekezaji, huyo mwekezaji sasa hivi ana mwaka wa 3 anasubiri tu kutiwa saini. Bwana wewe njoo.
Unachukua.
Tia pembeni.
Sawa sawa.
Yaani sasa unakuja kama waziri sasa wewe unakuja na feedback jamani, kwa sasa tuna wawekezaji 6, mmoja atazalisha hapa matairi hapa hapa ndani, mwingine ataassemble magari hapa hapa kama South Africa wanavyofanya, mwingine atafanya hiki.
Ndio. Hiki na hiki.
Yani tunakuja yani hawa tayari uko wachawi hawa tayari ushawangoa.
Unakuja tayari na ushachukulia action kule. Ushachukua. Safi.
Lakini ukiwaripoti
Na wewe ndo
bado tatizo yani ukisema jamani msifanye hivyo, hiyo itakiwi bana.
afu naangalia labda wewe ndo pia top manyota wa wizara labda.
Yani wewe inatakiwa hao watu wewe ushafagia, inatakiwa ushafagia afu unani ualike wageni.
Yes.
Lakini hili tatizo unajua Lupokela bwana, tatizo la Kiafrika. Hivi ushasikia Ulaya analalamikia sijui uwekezaji fanya nini uwekezaji. Ila Afrika
Pengine labda hazitufikii.
juzi nilimsikia namfuatilia Aliko Dangote.
Ile nilisikia ile.
Dangote bana akawa anasema kwamba
Nilisikia Niliona ile.
angejua utata uliko kwenye uwekezaji aliofanya Nigeria wa mafuta, Asingeingia kwenye biashara ya mafuta.
Ana alizungumza ukweli.
Huyo ni mwekezaji mkubwa Afrika. Yaani kupata vibali nini na nini.
Alizungumza pia kusema kwamba Afrika kuna ukwamishaji wa vitu fulani hivi kwenye uwekezaji.
Naona kama kuna shida. Sasa sisi ndo tunaotaka wawekezaji. Alafu sisi jamani.
Tunaanza kutoa tena matamko, unajua nini na nini.
Si unajua bwana sisi jinsi tulivyologwa mimi na wasiwasi.
Kwa hiyo tunyooshe ili tumalize.
Tulilogwa nani nyuma kuzimu kwa chini.
Hivi kweli wewe
Si unajua kuna kuzimu afu kuna kuzimu kwa chini yake.
kwa sababu kwenye mambo kama haya kuna kurogana tena rafiki yangu.
Mimi naona kwa sababu unajua hata mimi kati ya swala lingine nakwambia kweli nilikuja kushtukia hapa duniani, yani nilikuja kulishangaa sana. Yani watu wanasisitiza kuhusu customer care yani. Yani mtu anataka wateja, sawa, mtu ana biashara anahitaji wateja ili ya survive, lakini bado anafundishwa customer care kwamba bwana mteja akifika mfanye hivi, mfanye
Customer care, yes, Customer care, bwana mteja hivi, mfanye hivi. Sasa hiyo customer care umenikumbusha hapa pia. Nimependa sana, kuna mimi nimeenda maeneo mengi sana. Hilo nakubaliana na wewe. Kuna watu wanafeli sana kwenye customer care. Ila nimependa hapa hapa pia kwa mfano kama Muhimbili kuna swaiba zangu lazima niwape kongole. Yaani wao nimekutana nao mara ya kwanza. Lakini siku hiyo hiyo ya kwanza customer care walionipa pale nilienjoy kwa kweli. Madam Sanga kama ananisikiliza na wadau wake pale, big up sana kwake na wadau wa VIP pale.
big up kwake.
Kuna wadada siwafahamu majina yao kama wanne hivi. Lakini moja ambao hiyo ulioizungumza ya customer care, yani hawafundishwi, sio naelewa vizuri, na hajali sijui nani wala nani, Madam Sanga pale yeye ana, kwa hiyo
Ndicho ninachokwambia, ndicho ninachokwambia vile Pokela. Katika ulimwengu ambao mtu anahitaji mteja alafu anafundishwa customer care, yani ni ujinga.
Sawa basi tuliachia hapo.
Ni ujinga, ushajua wewe huwezi.
Basi tuliachia hapo.